Kuna ile wanasemaga mtu anavutia bangi chooni. Hivi wewe mwe nani Mwandagasia?
Nani anayevuta nani anavuta bangi chooni?
Si huyu kijana wako huyu Zelensky, maana sasa mambo anayoyafanya wanasemaga bangi ya kuvutia chooni ni mbaya sana. Amebaki yeye ni kulialia, kulalamika, kuwaambia kama hamtusaidii tunapigwa, tunachukuliwa, Ukraine Putin anaichukua, akiichukua atawafuata huko huko Ulaya na nyinyi awapige, yani utafikiri yani sasa hii bangi hapana. Hebu mshauri ndugu yako bwana.
Mwakilembe? Ni wewe.
Ni mimi hapa.
Kuna andiko moja alikuwa ameandika Marisa mwanzoni pale kabisa, amekoti moja ya maandishi ya nani sijui amemtaja pale huyo mwandishi,
Mhm. Mhm.
anasema kwamba nenda mwanangu nenda, nenda mwanangu nenda, ukirudi umepakata, ukirudi umebeba.
Mm. Mm.
Ni moja ya andiko hili la ndugu yetu Malisa. Sasa umenikumbusha mambo ya kuvutia bangi chooni.
Mm.
Kuvutia bangi chooni Mwakilembe ni habari nyingine.
Mhm.
Unamzungumzia Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, ambaye kwa kiasi chake, kwa uwezo wake, kwa akili zake, pale alipofika yeye kama yeye amejitahidi sana kupigana na Urusi miaka miwili kwenda mwaka wa tatu, sio kitu kidogo mwalimu.
Mm. Mhm. Nani stop.
Kupigana yani tunazungumza mengi katika mengineyo, lakini kupigana na Urusi miaka miwili kwenda mwaka wa tatu
Mm. Mhm. Mhm.
ndio umepoteza, sio kitu kidogo.
Eh. Eh.
Yaani ni kwamba Zelensky amejitahidi sana, kajitahidi mno, na Umoja wa Ulaya na Marekani, huyu mtu amsapoti, huyu mtu amuunge mkono, huyu mtu anaweza pia akafanya miujiza,
Mhm. Mm. Mhm.
anaweza akafanya miujiza kama tu Umoja wa Ulaya wasingekuwa na siasa uchwara. Unajua Mwakilembe, katika hii dunia kuna baadhi ya mambo yanahitaji uingize siasa sana.
Mm.
Sasa vita vya Ukraine na Urusi, kuna siasa humo ndani, kuna dini humo ndani, kuna ukanda, yule kwanza, yule sio ndugu yetu, unajua wewe kwanza wale tu wazungu bwana wanaongea Kinyakyusa. Yaani kuna unamsupport Mwakilembe, msaada unaochelewa.
Eh.
Msaada unaochelewa, mtu akwambia nakusaidia hiki, alafu ukamchelewesha kumsaidia huyo mtu, ni adhabu.
Mhm.
Huo sio msaada. Msaada ukimwahidi mtu mpe kwa wakati. Usimwahidi mtu jambo afu ikakaa miaka mingi ndo unampa, hiyo ni adhabu, haifai hata kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sababu wa Marekani wanamwahidi Zelensky kumsaidia, lakini mpaka makorokoro, urasimu mwingi, bureaucracy nyingi, ingia ofisi ile, ingilia huku, toka, nenda kwa nani, mpigie simu fulani kwanza, ngoja wanaongea na Austin, tumsikilize Blinken anasemaje, tumsikilize msemaji wa White House yule mwanamama Jean nani.
Aha. Mm.
Urasimu unapokuwa mwingi, mwenzako anaangamia, mwenzako anateseka.
Mhm.
Si umeelewa? Kwa Zelensky angepata msaada, wewe jiulize, wameweza kudiscuss mambo ya ndege ya kivita F_16 mwaka jana mwezi wa 8, wamekaa mpaka vikao Japani, wakasema watapeleka ndege za F_16 kumsaidia Zelensky, hawajapeleka.
Mm.
Walianza kudiscuss juu ya vifaru viende mwaka juzi, vifaru ndo viende vikamsaidia Zelensky. Wamekaa wewe mpaka wamekaa mpaka na vikao na vikao, vimeenda mwishoni, vimepigwa, vimeisha. Tumeelewa?
Mhm.
Msaada unaochelewa ni adhabu. Sasa Zelensky huyu wangemsupport inavyotakiwa fully, wangemuingiza NATO top, pop, pop, NATO pale, alafu article number 5 inasema yote, tufungulie article number 5, number 4 na number 5 inasemaje huko?
Mm. Mhm.
Ukimshambulia mwanachama wote wa NATO, umeshambulia NATO wenyewe, twendeni. Wangepeleka mzigo mbele.
Wakapeleka mzigo mbele, wangeenda fronti moja kwa moja dhidi ya Urusi.
Mm.
Hapo ndio nakwambia hivi Mwakilembe, hata pengine hata baadhi ya majimbo yasingechukuliwa.
Mm. Mm.
Yasingechukuliwa.
Mhm.
Sababu Urusi sio taifa la kucheka, yani wala wachekicheki.
Eh.
Kumbuka kauli moja alizungumza Kim Jong Un, akawaambia watu wa magharibi, mimi Korea Kaskazini usifananishe na Waarabu.
Mm. Kwa nini?
Alizungumza Kim Jong Un, mimi sio Mwarabu, msinifananishe na Mwarabu hata siku moja.
Ehe. Ah. Mhm.
Mimi sitaki mchezo mchezo, mimi sio Mwarabu.
Eh.
Sasa sijujua yeye Waarabu waliwachukuliaje, sijajua sasa aliwaonaje.
Sa Waarabu si ndo wenzao wanapigwa hapo na wao wako wanaendelea na mambo yao.
Wanaendelea kujisifu au kitu kimoja hichi. Wanaendelea kujisifu kitu kimoja, kitu kimoja. Wamemwachia sasa hivi msala upo kwa Irani.
Eh.
Wacha msala Irani. So Irani mwenyewe na wenzake hawaelewani.
Mhm.
Cha kwanza, yeye mwenyewe na wenzake hawaelewani. Na ameshika meli ya Israeli ya bilionea mmoja wa Israeli huko.
Irani huyo.
Mwakilembe sasa huyu bwana, yani huyu bwana anajiamini huyu bwana. Huu mwaka huu.
Eh.
Huyu mwalimu Zelensky, unamuona Zelensky huyo kwamba yeye kama yeye angesapotiwa inavyotakiwa, angepewa kila kitu anachokihitaji, NATO angeenda pale, vita vingekuwa ni vigumu, vita vingekuwa ni vigumu hata kwa Urusi mwenyewe, vigumu sana.
Mm. Mhm.
Huyo mpaka palipofika Zelensky amejitahidi.
Eh.
Yuko vizuri sana, amejitahidi. Anatakiwa apongezwe, apigiwe makofi. Isipokuwa hawa manyang'au, hawa manyang'unyangu wanapokusaidia masharti kibao.
Mm.
Kumisile inachelewa sana. Amelia sana, amesema kwamba miezi mitatu baadaye, miezi mitatu baadaye Ukraine itakuwa na hali mbaya mbaya sana.
Mhm. Mm.
Miezi mingapi? Na unakumbuka tukio ambalo lilitokea kule Crocus Moscow,
Eh.
na wakaua watu kule 140 kwenda 50.
Mm. Mhm.
Utafiti uliopo Mwakilembe mpaka sasa,
Mm.
Urusi amesema kwamba Zelensky ndo aliyehusika,
Mm.
ndo aliyepanga hizo njama.
Mhm.
Ni yeye. Yaani ni yeye Zelensky, ni yeye. Marekani wao wamemuomba Urusi aache kabisa kuilaumu Ukraine.
Mm.
Ukraine hahusiki. Wale IS wamesema sisi ndio tumehusika. Wale wao wanalipwa hela, wanapewa pesa na Marekani za kutosha, hebu kamzikomoa.
Mhm. Mm.
Yaani wale wao peleka ajenda mezani. Bwana vipi?
Mm.
Sasa tunataka utupigie pale, alafu mseme nyewe ndio mmepiga. Wao wanajua na hawaendi wao.
Mm.
Maana kuna raia wengi wale ni Tajikistan.
Yeah.
Hawaendi wao. Sawa eh? Wanatuma watu wengine tofauti kabisa. Wanampunga huu hapa.
Mm.
Wanapewa dola mamilioni ya dola. Nataka tufanye tukio kule.
Mm.
IS wanalipwa na Marekani. IS wanaishi, wanatumiwa na Marekani. IS sijui akashangaa hata kesho kutwa hapa wakamjibu Irani. Yaani Irani mwenyewe amekaa amesahau kwamba Al-Daesh, la kundi la Al-Daesh wa Pakistani linatumiwa na nani?
Mm. Na Marekani.
Na Marekani. Sawa. Kurdistan Iraki na Marekani. IS Syria na Marekani. Kwa hiyo anavyotaka labda kuleta shida, ajue kwa awe makini, awe makini, akijisahau kidogo tu IS hawa hapa.
Mhm.
Watu 100 wanasema ni sisi ndo tumeua, wanapotea.
Mm.
Kwa hiyo Urusi amesema kwamba Zelensky hakubali akatae, ainame ainuke, kwamba yeye ndo amehusika na kile kitendo kilichofanyika Crocus nje kidogo mwa mji wa Moscow na kusababisha vifo vya watu, mamia ya watu kuuawa mpaka sasa.
Ah.
Hivyo basi kisasi kinaendelea.
Mhm. Mm.
Kisasi kinaendelea. Kwa hiyo Mwakilembe sasa hivi sasa shida ni kwamba kwa bahati mbaya sana Zelensky naye sasa hivi dunia Ulaya imehamia mashariki ya kati.
Nyakati.
Wazungu ndugu yao kule yupo kali amewekwa kati.
Mm.
Yaani Israeli amewekwa kati. Yaani yupo mtu kati Israeli.
Mm.
Kwa hiyo nguvu imehamishwa kule. Zelensky hamfikirii sana. Wewe pambana bwana, tumesha kusaidia. Bwana jamani, mtakuja kuniua. Pambana watu nakuja, tuko nyuma yako. Nyuma yangu mbona siwaoni? Hapana. Tuko nyuma yako wewe kijana, endelea kupambana.
Mm.
Sasa ngoja tukamsaidie Myahudi mwenzako wa michongo.
Maana wote ni Wayahudi hawa.
Eh.
Zelensky Myahudi wa michongo michongo, Netanyahu naye ni Myahudi wa michongo michongo.
Eh.
Hivi wote ni Wayahudi wa michongo michongo. Sasa ukiangalia Mashariki ya Kati pale ndo kuna kindumbwe ndumbwe chalia.
Mhm.
Pale ndo makelele ndo kumenuka mbaya mbovu. Huku Hezbollah, huku sio kina nani. Kwa hiyo Zelensky ni kiongozi ambaye amejitahidi, lakini mtu anayepigana naye amemzidi parefu sana. Na Marekani amesema wazi kabisa watamsupport, lakini misaada imepungua. Umoja wa Ulaya ndio hivyo unapiga donation, mchango mchango wa kumpelekea misaada pamoja na kukamata mali za Urusi kumsaidia Zelensky. Lakini huku vile vile nani Macron ameendelea kusisitiza tupelekeni vikosi pale kumsaidia Zelensky, sababu kushindwa kwa Zelensky tumeshindwa sisi Umoja wa Ulaya, vinginevyo tukubali kutawaliwa hapa kuwa chini ya Vladimir Putin.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu, bado mambo ni kindumbwe ndumbwe chalia. Zelensky anazidi kupigwa, anazidi kupigika, naye kichwa kigumu. Ameambiwa na Trump akubali aishe, akabidhi majimbo. Amemtukana Trump kwamba ni mpumbavu. Sasa tuone itakuwaje huko mbele.
Mm. Ya, nashukuru bwana.
Ndugu yangu asante. Ndugu, umesikia nani alikuwa anaombewa nani ndugu yako?
Nani huyo?
Alikuwa anaombewa leo ndugu yetu yule.
Ndugu yetu yupi?
Ameombewa sana leo ndugu yako, ameombewa sana. Sana.
Tuna ndugu wengi.
Nani?
Nani?
Mkuu wa mkoa
Ah, alikuwa anaombewa na nani bwana?
Mwamposa.
Ah,
Ni bulldozer.
Bulldozer eh.
Ameenda pale kumwombea Mwamposa pale kwenye ofisi za mkuu.
Eh.
Si unajua yule anaanzaga na Mungu.
Eh, kabisa.
Anaanzaga na Mungu kwa sababu ameona ngoja kwanza aombewe kwanza.
Mm.
Ila amesema bwana, amesema, amesikia akiwa Monduli hapo.
Eh,
Kwa Sokoine. Amesikia amesema
nimesikia ameongea.
eti nani wanamtukana rais.
Sasa hiyo ndio na mimi nimeishangaa mpaka mawaziri jamani, ambao tena ndo rais amewapa na nini, halafu wanamtukana. Ah.
Kisha makombo wanamlipa mambe kimambe. Mambe.
Ah.
Mambe kimambe wanamlipa. Umesikia hiyo? Mwalimu neno la Mungu.
Ah, na hiyo na imeona maana Mange na yeye yule dada ni wa hovyo. Hey, ametukana, anatukana, yani.
Mbona basi bwana, tutazungumza baadaye.
Ah,
Lakini ameshaombewa ndugu yako.
basi kama ameshaombewa basi kila kitu kiko shwari kabisa.
Ameombewa bwana.
Ah, basi hilo halina shida bwana.
Haya bwana.
Haya, asante.
Haya haya.
Haya.